Na licha ya azimio la wanamazingira katika kaunti ya Taita Taveta kuzidi kuweka mikakati ili kuwafikia asilimia 10 ya misitu eneo hilo ifikapo mwaka 2030, kaunti hiyo imezidi kukumbwa na uchache wa washikadau wa kuendeleza upanzi wa miti. Kwa mujibu wa serikali, kaunti hiyo ina asilimia 6 pekee ya misitu ambayo ni kidogo mno. Vijana wamehimizwa kujihusisha kikamilifu katika zoezi la upanzi wa miti mashinani, hasa wakati huu ambapo mvua inazidi kunya eneo hilo. Kaunti ya Taita Taveta inalenga kupanda miche zaidi ya bilioni 10 chini ya miaka 5.
For the good words.
Because we want to invite our CEO in style.
And we believe that incorporating such stakeholders like the education sector, the Ministry of Agriculture, and other NGOs in doing this, we believe we are going to reach to attain the 2030 target, which is to actually plant have a 10% greening in the whole country.
The youth have got a special role to play, and as you can see today we are hosted in Makulowiti High School, and the clarion call is that we want the young people right from the high schools to undertake this process very seriously and to know that the efforts towards restoration and achieving the government target of 10% recovery and beyond cannot happen without the commitment of young people.
To achieve this, the young people have to be involved, and to make sure this program is a success, I'm calling up a wake-up call to all the youths to engage themselves in this tree growing exercise, which is going to go all around the 47 county.
Vijana Coast nzima ikiwepo kaunti zote za pwani sita. Kwa kweli vijana ninachowaomba niwahimize ni kwamba tutunze mazingira vyema, tuweze kutimiza ndoto yetu. Tukiwa tunakumbuka mheshimiwa wetu waziri wa misitu Wangari Maathai aliweze kutuhimiza na tuweze kuotesha miti kwa wingi, itazuia momonyoko na hasa vijana tutaona matunda mema.